Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mashabiki wa msanii DIAMOND Platnumz pamoja na mashabiki wa msanii HARMONIZE walikuwa wanatamani leo kesho kolabo iweze kufanyika kati ya msanii DIAMOND pamoja na msanii HARMONIZE. Tangu HARMONIZE aondoke katika record label ya WCB Wasafi, hakukuwa na maelewano mazuri kati yake pamoja na msanii DIAMOND Platnumz, lakini baadaye tumeweza kushuhudia namna ambavyo msanii HARMONIZE aliweza kushuka, aliweza kumwomba msamaha msanii DIAMOND Platnumz. Alimkosea kwa kiasi kikubwa sana. Tunakumbuka msanii HARMONIZE alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na msanii DIAMOND Platnumz, na moja kati ya kitu ambacho alikizungumza, alidai kwamba msanii DIAMOND mara nyingi sana huwa anawanyonya wasanii wake ambao wapo katika record label ya WCB Wasafi. Anawanyonya vipi? HARMONIZE alieleza kwamba msanii anapofanya show, anapofanya mziki wake, mapato yake yote ambayo anayaingiza, 60% yanaenda kwa bosi, yani yanaenda katika record label, lakini 40% msanii ndicho kitu ambacho yeye anakipata au anakiambulia. Lakini pia kuna mambo mengi sana na siri nyingi sana ambazo HARMONIZE alizitoa, na ukiangalia ni siri ambazo zilikuwa katika record label, lakini pia ni siri ambazo msanii DIAMOND Platnumz hakutamani ziweze kutoka nje ya record label, lakini HARMONIZE alikosea. HARMONIZE aliona ni kwa namna gani alimkosea msanii DIAMOND Platnumz na kuamua kumuomba msamaha, na tulishuhudia namna ambavyo msanii DIAMOND Platnumz na yeye pia aliamua kukubali msamaha kwa msanii HARMONIZE na kumwambia kwamba tumetoka mbali bro, kuna mambo mengi tumepitia, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kutusababisha tena tuendelee kuwa na chuki, tuendelee kuonyeshana chuki mbele za watu. Basi kila mtu ahakikishe moyo wake unakuwa safi. Mwaka unaisha na wasanii wanamaliza vizuri. Tumeweza kuona namna gani msanii HARMONIZE pamoja na msanii DIAMOND Platnumz wameweza kuachia ngoma ya pamoja. Wameonekana wakiwa studio, lakini pia wakaachia kionjo cha ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina la Kipara, na unaweza kuona msanii HARMONIZE baada tu ya kuposti picha zake akiwa amenyoa kipara, kila mmoja akawa anajiuliza imekuwaje kwaje HARMONIZE amenyoa kipara. Hatujawahi kumuona HARMONIZE amenyoa kipara mara nyingi sana. Tumezoea kuona msanii HARMONIZE anapaka bleach, anabadilisha bleach ya rangi hii, bleach ya rangi hii, lakini pia msanii DIAMOND Platnumz ni muda mrefu sana hatujamuona amefanya maamuzi ya kunyoa kipara. Kumbe kuna ngoma yao ambayo wameweza kuitengeneza, au tunaweza kusema walipoonekana studio ngoma hiyo ikiwa inasikika, ilikuwa inaonekana wazi ni ngoma nzuri, ambapo ikija kuachiwa, ikija kutoka itakuwa ni bonge la ngoma, na mwenye ngoma hiyo ni msanii DIAMOND Platnumz. Wameamua kuanza na msanii DIAMOND alafu baadaye watafanya ngoma ya msanii HARMONIZE. Unaweza kuona ni kwa namna gani msanii DIAMOND Platnumz ameamua kushirikiana tena na Konde Gang, ameamua kushirikiana tena na msanii HARMONIZE kwa mara nyingine. Ukiangalia kolabo mara nyingi sana ya HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz inakuwaga ni kolabo nzuri sana. Hatujajua ni kwa nini, lakini hawa watu huwa wanaendana, wanapofanya kitu kinakuwa ni kitu kizuri sana. Mfano mzuri tunaona ile ngoma ambayo HARMONIZE aliifanya kipindi akiwa katika record label ya WCB, akamshirikisha msanii DIAMOND Platnumz ile ngoma ya Kwangwaru. Ngoma ile ilifika mbali mpaka kufikia hatua katika ukurasa wa YouTube ikafikisha views milioni 100, jambo ambalo HARMONIZE tangu atoke katika record label ya WCB hakuna ngoma yake yoyote ambayo imefikisha views milioni 100, na ile ngoma anaendelea kujivunia nayo. Na kwa sasa hivi kolabo hii nyingine ambayo DIAMOND Platnumz ameweza kumpatia ni heshima kubwa sana, ambayo tunaweza kusema DIAMOND ameamua kumuonyesha msanii HARMONIZE, kwa sababu yeye kama DIAMOND alikuwa na uwezo tu wa kumkatalia HARMONIZE wasifanye naye ngoma, lakini kwa ule upendo wake na namna ambavyo wameamua kuanza upya, wameamua kuoneshana upendo kwa mara nyingine tena, kila mmoja akiwa na ofisi yake, kila mmoja akiwa anamiliki record label yake, ni jambo la tofauti sana. Na hii ngoma ya Kipara itakapokuja kutoka, bana, kila mmoja atakuja kuelewa nini ambacho msanii HARMONIZE kilimsababisha akaamua kuomba msamaha kwa DIAMOND Platnumz. Kumbe kuna ladha fulani ya mziki ambao mashabiki zake walikuwa tayari wameshaimisi, lakini Ilikuwa ni ngumu sana basi kuongea na msanii Diamond, basi akaamua kupita katika njia ya kuomba msamaha, alafu baadaye aangalie msanii Diamond ataitikiaje. Na baadaye kweli Diamond Platnumz akaona ni nini, niendelee kuweka kitu moyoni, kila kitu kikaenda sawa na mambo yakaenda vizuri, na mpaka sasa hivi wanapokutana studio kwa pamoja kama hivi, wanaandaa ngoma, wanapika ngoma, basi unaweza kuona wanatamani sana kuwapa mashabiki zao furaha kabla mwaka haujaisha. Mwaka huu 2025 kuna dude kubwa sana linakuja kati ya Diamond pamoja na msanii HARMONIZE. Mashabiki wameinuka, mashabiki wameweza kucomment baada tu ya msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii HARMONIZE kuweza kuposti hiyo posti katika platform zao mbalimbali kama Instagram, Snapchat na maeneo mengine mengi ambayo wao wanamiliki wafuasi wengi zaidi, mashabiki wengi zaidi. Mashabiki wameweza kucomment, wengine wakiwa wanadai jamani, tunatamani itoke leo kesho hiyo ngoma, mbona tunaitamani hivyo. Mashabiki wamekuwa na shauku kubwa sana kuona kwamba ni nani ambaye atakuwa ameua katika hiyo ngoma. Ukiangalia Diamond ana uwezo mkubwa, HARMONIZE ana uwezo mkubwa, wana uwezo wa kukaa pamoja wakashauriana wakapata kitu kizuri. Na kwa nini Kipara? Kwa nini hii ngoma ikaitwa Kipara? Tutakuja kuelewa hapo mwanzo, hapo mbeleni baada tu ya hii ngoma kuachiwa, kwani kwa sasa hivi ni kama vile wameamua kuifanyia promo fulani, alafu baadaye ndipo waweze kuiachia hii ngoma. Itakuwa bonge la ngoma sana kwa sababu wamejitoa wote wawili. HARMONIZE amenyoa kipara na msanii Diamond Platnumz na yeye pia ameamua kupunguza nywele zake kwa sasa hivi, anaamua kabisa kuweka kipara kwa sababu anajua hilo goma alitakapokuja kuachiwa kitaa kitafunika, lakini pia kila mmoja atakuwa anaipiga hiyo ngoma. Haijawahi kutokea kolabo nzuri kama kolabo ya HARMONIZE pamoja na msanii Diamond Platnumz. Mara nyingi inakuwaga ni kolabo nzuri kabisa, lakini pia kitu ambacho mashabiki wengi huwa wanakisubiri kwa hamu ni kuona nani ambaye atakuwa amefunika katika hiyo ngoma ambayo itaweza kuachiwa kabla ya mwaka huu haujaisha. Kila mmoja ana shauku kubwa, mashabiki wa Diamond wana shauku, mashabiki wa HARMONIZE wana shauku, lakini pia tunaweza kusema hichi kitu ambacho Diamond pamoja na HARMONIZE wamekifanya ni kama vile wanakuja kutengeneza muziki mzuri, wanakuja kuondoa ile utabaka wa record label wa hapa nchini Tanzania. Tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana wasanii wanapokuwa na record label tofauti tofauti hawashirikiani katika masuala ya muziki. Tumekuwa tukiona namna ambavyo Diamond alipoanzisha record label ya WCB akawa hashirikishi wasanii ambao wapo katika record label nyingine kama record label ya King Music, record label ya Konde Gang. Lakini kwa sasa hivi Diamond anataka kuvunja ule utabaka ambao yeye mwenyewe ndiyo ambaye aliweza kuanzisha, kwamba mashabiki wa WCB sio mashabiki wa King Music, mashabiki wa King Music sio mashabiki wa WCB. Lakini sasa hivi anataka kuungana kwa pamoja kwamba hata msanii atakapokuwa katika record label ya WCB ana uwezo wa kufanya collab na msanii ambaye yupo katika record label ya Konde Gang. Msanii akiwa record label ya Konde Gang ana uwezo mkubwa wa kufanya collab na msanii ambaye yupo katika record label ya WCB Wasafi. Huu muunganiko una kitu kikubwa sana. Ni muunganiko ambao sio tu katika ngoma, lakini pia ni katika kujenga ile ushirikiano wa wasanii ambao wanakuwa chini ya record label, kwa sababu vitu vingi sana ambavyo HARMONIZE alivizungumza kipindi kile anatoka katika record label ya WCB, alidai kwamba ukitaka kufanya collab na msanii ambaye yupo katika record label nyingine, bosi alikuwa anakataa, yani Diamond alikuwa anagoma kabisa kwamba wale sisi hatushirikiani nao, kwa nini ufanye nao record label? Lakini sasa hivi Diamond ameamua basi kurudisha moyo wake nyuma, lakini pia ameamua kuonesha ni kwa namna gani msanii HARMONIZE aliona mbali sana, alikuwa ana kitu ndani yake, na ndio maana alikuwa anatamani sana kipindi kile alishirikiane na wasanii ambao wapo katika record label nyingine. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza, una lipi la kuandika katika comment section kuhusiana na hii ngoma mpya ambayo itakwenda kutoka kabla ya mwaka huu kuisha, ngoma ya Kipara kati ya msanii Diamond pamoja na msanii HARMONIZE? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kutani on notification.